Amina, watu wa Mungu. Ni kweli sasa Roho Mtakatifu yuko ndani yetu ambaye ni Kristo. Sawa? Na kwa sababu tupo kwenye hii dunia, viko vitu vingi ambavyo vinaweza vikawa ni sababu ya Roho Mtakatifu kuondoka kwenye maisha yetu, ambavyo vinaweza kuwa sababu ya Kristo kuwa mwongozi wa maisha yetu. Sasa je, tutaweza vipi kutembea na huyu Roho Mtakatifu? Ni vitu gani ambavyo mimi natakiwa nivifanye ili nimfanye huyu Yesu Kristo ambaye ni Roho Mtakatifu au rafiki kwenye maisha yangu? Kwa sababu kile mtu anachokifanya ndicho kinachoamua kwamba Roho Mtakatifu au Yesu abaki kwa upande wake au amkaribishe ampe nafasi shetani kwenye maisha yake. Kile mtu anachokifanya. Sasa je, ni vitu gani ambavyo ninatakiwa kuvifanya au ni namna gani natakiwa namtunzaje Roho Mtakatifu kwenye maisha yangu? Pointi ya kwanza ni kwa njia ya maombi. Maombi. Tunasema hivi, mtu yeyote aliyeokoka, kitu kinachoitwa maombi hawezi kukwepa kwenye maisha yake. Hawezi kukwepa. Ukitaka kupata kitu chochote hata kwa jirani yako ni lazima ukaombe. Nikasema hivi, maombi kwa maisha ya Mkristo ni kama kioo. Maombi. Yaani mtu yeyote uliyeokoka kwenye maisha yako, kama kwenye maisha yako kitu kinachokichukia kinaitwa maombi na kichukia kwenye maisha yako, utegemee kwamba hauwezi kuwa salama kwenye maisha yako ya wokovu hata siku moja. Hata siku moja. Kwa sababu unapokuwa unaingia kwenye maombi, maombi ndio itakayokuonyesha dhambi yako iko wapi. Kama kuna mahali ambapo umeharibu pasipo kujua, unapojisogeza mbele za Mungu, kwa sababu tumesema kwamba Roho Mtakatifu anatembea na sisi. Unapojisogeza mbele za Mungu na kuanza kupiga magoti kwamba Mungu niko hapa, kabla hajakupa nafasi ya kueleza hoja zako na zikawa na nguvu mbele ya ufalme wa Mungu na zikawa na athari mbele ya adui asiyo na haki kwenye maisha yako, ni lazima Roho Mtakatifu atakuonyesha dhambi yako. Kwa sababu hiyo dhambi isipotoka kwenye maisha yako hauwezi kuwa na haki. Ina maana tayari shetani anakuwa na haki kwenye maisha yako. Kwa kitu chochote ambacho utakiomba, mzuizi wa kwanza ni shetani. Sio kama tumeelewana? Kwa unapoenda mbele za Mungu, Kristo au Roho Mtakatifu anachokifanya kwenye maisha yako, cha kwanza ni lazima akuonyeshe dhambi yako iko wapi. Unapoitubia dhambi moja, kama kuna nyingine atakwambia tena kuna hii tena nyingine. Kama kuna nyingine tena atakwambia ni hii. Kadri unapozidi kutubu na kutubia ile dhambi, ndipo unakuwa nguvu, ni kama unavishwa mamlaka ya kiroho. Ndipo unafanya maombi yako kuwa yenye nguvu mbele za Mungu. Ndipo unafanya maombi yako kama unampinga adui, inakuwa ni kama moto wale, anakuwa na impact kubwa katika ufalme wa giza. Lakini ukishabakia una dhambi hata moja, unapokuwa unapeleka mashambulizi katika ufalme wa giza, ile dhambi moja inakuwa kama ni mashtaka. Kwa ile nguvu na uwezesho wa kimungu nyuma yako unakuwa haupo, kwa sababu shetani akitaka, Mungu anapotaka kukusaidia, shetani anasema mbona na hiki? Unawezaje kumsaidia wakati ana cha kwetu na hiki? Kwa kile kitu kidogo kinaondoa mamlaka yake ya kiroho katika ufalme wa giza. Kwa Mkristo yeyote ambaye umeokoka, kama unakwenda au unakimbia maombi, hauwezi kufanikiwa kwenye maisha ya kiroho. Hauwezi. Yaani kama jinsi ambavyo kila siku asubuhi ili mwili wako uwe na nguvu, ni lazima ule chai asubuhi. Ni lazima ule chakula cha mchana. Ni lazima ule chakula cha na ungeacha. Maombi kwa maisha yetu ya kiroho ni kama chakula. Yaani kwa kadri Mkristo anavyoanza kuyakimbia maombi au kuyaepuka maombi, sio lazima yawe kanisa, hata kwako binafsi, kwa sababu Mkristo yote lazima utengeneze ratiba za kuwa na maombi ya binafsi. Lengo ni kuimarisha kiroho chako na nguvu ya kiroho ya kwako binafsi. Kwa kadri mtu anavyoanza kuyaepuka maombi na kutokuwa na muda binafsi wa kutenga kufanya maombi, ndivyo katika ulimwengu wa roho ndivyo anavyozidi kumsogeza adui kwenye maisha yake. Ndivyo anavyopoteza uwezo wake wa kuona wa kiroho. Kwa sababu anayetufungua macho na kutuonyesha na kutushirikisha kwenye mawazo yetu kwamba kuna hiki ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Sasa kama hauelewi, tafsiri yake ni kwamba unamtoka mbali Roho Mtakatifu, unaipa nafasi kubwa dhambi Na kwa kadri unavyozidi kutokuomba ndivyo kuna dhambi ambazo utazifanya kwenye maisha yako hautaona hatia. Kwa sababu kitu moja, kitu ambacho kinatupa nguvu ya kuishinda dhambi ni kwa sababu ya vile tunavyoomba. Tunavyozidi kuomba mara kwa mara, Roho Mtakatifu anavyozidi kuwa karibu na sisi, ndivyo hofu ya Mungu kwenye maisha yetu inavyozidi kujengeka. Kwa kadri ya hofu ya Mungu inavyozidi kujengeka kwenye maisha yetu, ndivyo tunaomba, inapotokea jambo lolote au dhambi yoyote inasogea kwenye maisha yetu, kunakuwa na nguvu na hofu na ile mamlaka ya kushinda dhambi. Kwa hiyo utatembeaje na Roho Mtakatifu? Utatembea na Roho Mtakatifu ikiwa ni moja kitu kinachokufanya kitakupa nafasi kubwa ya kutembea na Roho Mtakatifu ni kwa kupitia kuomba. Kuomba kutakujengea roho ya hofu ya Mungu ndani yako. Kuomba, katika kuomba ndio kutakachokuonyesha kuna jambo la kufanya. Katika kuomba ndiko tunapokutana na Mungu. Maombi humsaidia mtu kusimama kwenye mapenzi ya Mungu. Nafikiri nimezungumza yote, naingia kwenye point ya kwamba kwa kadri mtu anavyozidi kuomba ndivyo uso wa Mungu, ndivyo unajisogeza mbele za Mungu. Na unavyozidi kujisogeza mbele za Mungu ndivyo unavyozidi kumjua Mungu. Unavyozidi kumjua Mungu ndivyo unavyojua mapenzi ya Mungu. Kwa sababu kadri unavyozidi kumjua Mungu, tafsiri ya kumjua Mungu ni kuwa na uwezo wa kujua kwamba hiki Mungu hataki, hiki Mungu anataka, Mungu anataka niende wapi, na pale ninapotakiwa kwenda natakiwa nichukue jitihada gani niweze kufika pale ile sehemu ambayo natakiwa kufika. Kwa ndivyo unavyozidi kumjua Mungu na ndivyo unavyozidi kukaza buti na kupambana kutaka kumjua Mungu. Lakini maombi humpa mtu nguvu ya kukabiliana na vita. Moja ya kitu ambacho kinatufanya tuna uwezo wa kukabiliana na vita, inatokea changamoto kwenye maisha yako, moja ya kitu ambacho kinakuwa ni sababu au kinaweza kuwa ni sababu ya wewe kushinda ile vita ni maombi. Kadri unavyozidi kuomba, tumesema unamsogeza Roho Mtakatifu ndani yako. Kuna mahali ambapo kwa sababu unakuwa unafanya urafiki na Kristo kwenye maisha yako, kuna mahali ambapo kuna vita ambazo Kristo atazibeba, sio wewe. Sasa atazibeba vipi? Ni kutokana kwamba wewe umempa nafasi kwenye maisha yako, na kwa sababu umempa nafasi kwenye maisha yako, kuna vita ambazo akigundua kwamba imekuzidi, atakupa neema ya kukabiliana. Kuna mahali atakwambia nyamaza, na ukiwa katika akili ya kibinadamu ya mwili hauwezi kunyamaza. Ni kuna neema au nguvu ambayo Roho Mtakatifu huwa anaachilia kwetu, ambayo unajikuta tu automatic umenyamaza, automatic unajikuta tu husikii kuongea. Kwa ni Roho Mtakatifu au Yesu anakuwa ameingia ndani yako kuamua kupigana mwenyewe. Lakini hiyo vitu utavipata vipi? Ni lazima wewe unaomba, unakuwa na nguvu, yani nguvu ya kiroho au chakula cha kiroho cha kufanya uwe na nguvu katika roho ni maombi. Amina watu wa Mungu, maombi ni chakula cha Mkristo. Maombi ni chakula cha Mkristo. Nafikiri nimezungumzia maombi. Maombi humsogeza mtu kuzijua siri za mbinguni. Maombi humsogeza mtu kuzijua siri za mbinguni. Kama nilivyosema kwamba unavyoingia kwenye kuomba, hapo ndipo Mungu atakapotafuta nafasi ya kuzungumza na wewe. Ukifuatilia watu wote ambao wanakuambia kwamba Mungu alisema, utakuja kugundua kwamba alikuwa kwenye maombi. Kama hakuwa kwenye maombi, basi alikuwa katika namna ya utulivu. Ndio maana Mungu anatumia njia nyingi za kusema na watu. Ukiwa umelala anatumia hiyo njia pia. Kwa sababu unakuwa upo katika hali ya utulivu, hauna kitu kwenye akili. Kwa kadri mtu unavyozidi kuomba, ndivyo unavyozidi kuzijua siri za mbinguni. Mungu atakuonyesha vitu ambavyo watu wengine bado hawajavijua. Ni kwa sababu unaomba. Nakimbizana kimbizana kwa sababu hiki napitia tu cha Jumapili iliyopita. Lakini maombi humfanya mtu kuwa katika kutulia kwenye njia ya Mungu. Amina.